Qulub, kukumbuka mauti ni maisha kwa ajili, ni uhai kwa ajili ya moyo. Moyo ambao kwamba haikumbuki mauti ni moyo imekufa kabla ya mauti. Mwanadamu kadiri anavyozidi kukumbuka mauti ndiyo kadiri anazidi kukaribia Allah subhanahu wa ta'ala. Dakika anakumbuka mimi nita, wewe weka tasawur, leta katika maisha yako sura ya kuonekana ni kama ambaye mimi nimekufa na sasa hivi niko kuvalishwa katika sanda, alafu ujiangalie we mwenyewe katika maisha yako, itakuwaje hali hiyo ikikufikia? Na je, saa ile utakapokufa ukawa sasa wa kwanza kukutana naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, wakati umma watakapokuweka katika kaburi na ndani ya kaburi wa Allah akajalia ukasikia sauti ya miguu zao zinaondoka wakirudi, na wakakuacha ndani ya kaburi peke yako, na kisha ukaisikia sauti ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiongea ikisema, rajau watarakuka, wamerudi na wakakuacha, wa fi turabi dafanuka, na ndani ya mchanga ndio wamekuzika. Walau bakau maaka ma nafauka, na wangebakia na wewe wasingekusaidia chochote. Lam yabqa maaka ahadun illa ana, hakuna yule amebakia na wewe isipokuwa ni mimi Allah. Wa ana hayyu alladhi la amutu, na mimi ndiyo hai ambaye kwamba sikufi. Wewe maisha yako yote ukamsahau Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamkumbusha mwanadamu, ya ayuha linsanu, ewe mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadhan, hakika wewe uko katika amali, amali ile inakusongesha wewe kwa Mungu. Wewe ukilala uko katika safari unakaribia karibu na Allah. Uko ndani ya chakula, uko katika safari unakaribia karibu na Allah. Uko ndani ya safari umepanda katika kipandilio, ni ndege, ni meli, ni gari, ndani ya kipandilio chako uko katika safari unakaribia karibu na Allah. Mahali popote utakapokuwa, aina ma takunu yudrikumul mautu, hata mahali yoyote mtakapokuwa, mauti Mtume Allah anasema itawafikia nyinyi. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mutakuwa katika nyumba zilizojengwa na ngome za kikwelikweli, mauti itawafikia.